Nakuja naingia kwanza kidogo hapa.
Karibu.
Oh, mpo?
Tupo.
Mali yako ndugu yangu.
Nzuri.
Okay. Mimi ni mtu wa sensa.
Ndio.
Na nakuja na hesabu watu.
Yeah.
Wajua tena makazi tena siku hizi kafunga hadi baiskeli zisitembee kwa sababu ya sensa.
Yeah.
Okay, unaitwa nani ndugu yangu?
Kize
Nani? Kumana. Kiza. Hapa mko watu wangapi?
Niko mimi mwenyewe, yani niko single.
Uko single?
Yeah.
Una ndugu wewe?
Hamna ndugu.
Okay. Kwa hiyo unaishi mwenyewe tu hapa.
Yeah.
Aha. Una choo?
Ndio.
Unaogeleaga wapi? Au unaendaga huko visiwani? Una dushi au inakuwaje?
Na dushi.
Una dushi?
Yeah.
Na bafu la kuogea na maana. Kwa asante sana. Tunaonana.
Ah.
Okay, hapa hamna mtu mwingine hapa? Kazi yangu naona inaenda vizuri kabisa. Yaani leo makazi mwenye lazima atakubali. Kwa hii kazi nilionayo, shaandika watu 57 mpaka sasa hivi. Kijiji hiki naenda kwenye kijiji kingine. Kazi itaenda vizuri. Ngoja nimalizie na hapa. La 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 la. La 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 la. Oh, Kiriku ni mdogo na anangu hodi. Kiri hodi. Karibu hamna watu.
Upo, upo.
Ah, mpo eh.
Eh.
Ah, vipi kijana?
Salama salama.
Naona umekomaa mwanangu hadi tepu unazo ndugu yangu.
Karibu. Karibu ila si unajua kazi yako basi na kiti tunasimamia wewe.
Ah, usijali, mimi mtu wa sensa usijali.
Ndio.
Sasa makazi katuambia kwamba tusisubutu kukaa kwenye kiti cha mtu. Tunaweza tukapewa sumu.
Ndio.
Okay. Vipi mwanangu?
Salama salama.
Okay, haya. Bwana, naomba kwanza uwe mstaarabu kidogo. Hii ni serikali.
Ah.
Serikali ya mkuu wa makazi.
Ah.
Sawa? Kwa kuwa mstaarabu, mambo yako ya ustaa weka pembeni.
Ah.
Hapa tunataka kuongea kuhusu kazi. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Eshisombe Vyalunda. Eshisombe Vyalunda wa Shikala.
Mwanangu, kuna majina mengine mtakuwa mnakataa. Nakupa kazi ya kuandika.
Jina la ukoo
This man.
Eshi wa Shikala.
Haya, makazi mwenyewe atasema kuisoma ila pia maelekezo.
70 years old man.
Okay, unaitwa umesema kwamba unaishi na nani hapa nyumbani?
Hapa tunaishi watu wawili, niko mimi na mdogo wangu.
Mdogo wako hana jina au inakuwaje?
Ila
Au hajazaliwa yeye?
amezaliwa na mtu.
Aha. Na yeye yuko wapi?
Ameenda shamba baba yangu.
Wakimbizi wabishi sana. Mkuu wa makazi mwenyewe katuambia kwamba wakimbizi ni wabishi, kuna wengine mtakuta wapo ndio ile ambayo tunaweza kutokea.
Kwa nini baba yangu? Ah.
Nyie subiri.
Ndio baba yangu.
Eh?
Sasa yeye ameenda shamba.
Ameenda shamba. Kwani wewe ulikuwa hujui kama leo ni siku ya sensa hapa nyumbani kwenu?
Ameenda. Sasa kaka tazama ke babile bwana. Temasa ginano, temasa ginano, temasa ginano.
Basi poa.
Amjanikuta hapa.
Tulia.
Amjanikuta hapa.
Umesema ameenda wapi? Tulia hapo.
Ameenda.
Okay, nitarudi baadaye.
Sawa bwana, soya, usitushie. Nenda, na utatukuta. She.
Vipi? Na ndio unarudi sasa kutoka shambani. Ah, si ndugu yako kanitukana sana. Karibu. Oya, oya.
Eh.
Ndugu yako kafika huyo.
Ye. Olumshese olumnauli.
Ao bino.
Okay.
Ale msheti na
Okay. Wewe umeoa au umeolewa?
ameolewa ndo akaoa.
Ameolewa.
Tuchanganyewe.
Eh,
Eh.
Ameoa nini? Malizia.
Ameolewa ndo akaoa.
Ameolewa. Sawa, ameolewa ndo akaoa.
Ndo akaoa.
Aha, okay. Umeolewa ndo ukaoa.
Eh.
Cha kwanza kosa mlilolifanya ni nyie kwenda mashambani,
Kantocheza robe. Bwana. Hapo tutushie.
ni nyie kwenda shambani na unajua kabisa leo ni siku yako wewe kuja kuhesabiwa hapa. Sasa ni hivi. Nasema hivi, kuanzia leo lile choo lile. Kuna choo huko eh? Ah, lipo. Linafungwa. Sawa. Nyie hamna nidhamu nyie Wakongomani, hamna nidhamu.
Samani kwanza baba yangu.
Nyie mnajua mnakula humu kwa sababu ya hiyo makazi. Hamna kunya, hamna mbi hamli leo. Choo linafunga.
Samani baba yangu.
Kwa sababu na leo hamna kula. Wakongomani kumbe hamna adabu nyie.
Samani baba yangu.
Eh, we.
Nyie kumbe hamna adabu.
Mpaka makazi wanaochimika kazi ne.
Aule.
Wope.
Wese wala tukingereza wese.
Ito amona.
Tomango depo.
Ito amona.
Abeso la.